Kama ambavyo tumekueleza, tuko na mzee wetu wa kanisa hapa, kanisa la Mkimbizi mtaa wa Kihesa mkoani Iringa. Atakwenda kutueleza vizuri kuhusiana na namna ambavyo ujenzi huu umekuwa ukiendelea kwa hivi sasa hapa. Naomba ujitambulishe mwenyewe, atueleze kwa kina zaidi. Mzee wetu, karibu sana, ujitambulishe majina yako na tueleze namna ambavyo shughuli ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi mnaendelea nayo kwa namna gani.
Asante. Kwa majina naitwa William Lista, ni mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi. Na kanisa hili limekuwa katika maboresho katika hatua tofauti tangu kuanzishwa kwake. Kanisa rasmi lilianza kujengwa mwaka 1993 hapa hapa Mkimbizi. Walijenga kanisa la kawaida ambalo la kuanzia, lakini baada ya muda tena likafanywa maboresho, baadaye tena likafanywa maboresho zaidi. Kwa kuna kanisa ambalo lilikuwa linatosha kulingana na idadi ya washiriki waliokuwepo kwa wakati huo. Lakini kama tunavyojua kanisa linakuwa kila siku. Kwa hivyo kutokana na kanisa kukua kwake, linahitaji pia na lenyewe maboresho zaidi na lenyewe liweze kukua. Kwa hivyo mwaka 2022 tukaanza rasmi mradi wa kujenga kanisa hili, ambapo tulibomoa lile la awali lililokuwepo ambalo tunalitumia, ambalo lilikuwa dogo kidogo ya hili, na tukaamua kujenga kanisa hili. Na nguvu ya ujenzi wa kanisa hili ni washiriki wenyewe ambao wapo katika kanisa hili, kwa sadaka zao na nguvu zao pia, ndipo wakafanikiwa kujenga kanisa hili.
Wakati mnaanza mpango wa kujenga kanisa, pengine mpango ulikuwa ni mtumie miaka mingapi kukamilisha?
Kanisa sisi tunasema ni nyumba ya Bwana. Na tunapoizungumzia nyumba ya Bwana ni tofauti kabisa na nyumba zetu ambazo tumezoea kukaa, kwamba unaweza ukasema mimi nitajenga nyumba yangu kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu, lakini nyumba ya Bwana huwa tunatamani kwa kadiri inavyowezekana ikamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo sisi lengo letu lilikuwa ndani ya angalau mwaka mmoja miwili tuwe tumekamilisha kanisa. Lakini kwa sababu ya uhitaji wa fedha, uhitaji wa mali, uhitaji wa watu, nguvu kazi kwa ujumla, kwa kidogo ndo tunakuta hatua zinakwama kwama, lakini tunasogea. Kwa hivyo kwa matarajio yetu, Mungu kama atajalia, mpaka kufikia mwakani 2026 mwishoni tutakuwa tumekamilisha jengo kwa kadiri Bwana aishivyo.
Kwa sasa ukilitizama kanisa lenyewe unaweza kusema mmefikia walau asilimia ngapi za ujenzi wake?
Kwa kweli mpaka hapa tulipofikia ninaweza nikasema asilimia 60 ya ujenzi wa hili kanisa. Maana asilimia zilizobaki 40 ni kama unavyoona ni zile ambazo zinazungumza Kiingereza zaidi, finishing. Utahitaji hapo plastering, tiles na vitu vinginevyo ikiwemo kama hayo madirisha unaona yako wazi. Kwa hiyo tunahitaji grili za madirisha pamoja na aluminium ili kuweza kulikamilisha mpaka lifikie kwenye ubora ambao tunaohitaji.
Na pengine usaidizi mwingine wote kutoka nje ya ninyi washiriki wa kanisa hili kwenye ujenzi?
Hapana, hatujafanikiwa kupata usaidizi, japo mara kadhaa, kwa mara chache tulikuwa tukipata, kama naweza nikaita ni muujiza, kwa sababu tulishawahi kupokea sadaka kama mara mbili mara tatu za watu ambao hatuwafahamu kabisa wala hatukuwahi kuwaona, ambao walikuja kanisani wakasali pamoja nasi wakatoa sadaka zao pasipo kuwajua ni wakina nani, na hatujawahi kuwaona tena tangia hapo. Lakini zaidi ya hapo ni nguvu ya washiriki.
Sawa, kwa sasa mnaendelea na ujenzi na kuna watu ambao wanatutazama hivi sasa, pengine unaweza kawaambia nini kama mtu kuna jambo pengine anatamani kulijua zaidi ili aweze kuona anaweza akashiriki nanyi kwa namna gani?
Aha. Ujenzi kwa kweli unaendelea bado. Kwa asilimia 40 inaweza ikaonekana ni ndogo, lakini ni kubwa sana kwa sababu eneo lililobaki linahitaji kiasi kikubwa cha fedha kuliko tulipotoka. Labda kwa kuambia tu wanaotutazama, kanisa ni mbaraka wa watu wote wanaoamini. Kanisa ni la Mungu na sisi sio la kwetu. Hii ni nyumba ya ibada kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akashikwa mkono kushiriki mbaraka huu, tunamkaribisha. Tunamkaribisha kwa sadaka yake, kwa nguvu zake, hata kwa maoni. Sisi tuko tayari kupokea vyote vyote, ili mradi kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inaweza kufanyika.
Mzee, ujenzi ni gharama kubwa kama umezungumza, na ukilitizama kanisa lenyewe linakuonyesha kwamba ni gharama kubwa ambayo iliyotumika na inahitajika. Budget ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hili inaweza ikawa imebaki kwenye kiasi gani labda, au mlivyopanga budget wakati mnaanza budget yake ilikuwa ni kiasi gani ili muweze kukamilisha?
Wakati tunaweka bajeti mwanzoni, bajeti ilikuwa kubwa kidogo kwa sababu Sisi tulifocus kwenye kuangalia gharama za ujumla za ujenzi, lakini baadaye zilipungua kwa sababu nguvu kazi pia haikuwa ya nje. Hatukuita contractors, tulitumia watu wenye uzoefu. Na kanisa letu lina wahandisi, lina wachoraji, lina mafundi wa kawaida ambao ni wazoefu. Kwa hiyo kwa kutumia nguvu kazi ambayo tunayo kanisani ikasaidia kupunguza gharama. Kwa hiyo kwa sehemu ambayo imebakia sasa tunategemea kwa takriban milioni 135 tunaweza tukafikia hatua nzuri ambayo tunaweza tukasema sasa kanisa letu linafaa kuwa bora katika makanisa ambayo yanaweza kuwekwa wakfu kwa ajili ya kuendeleza ibada.
Zungumza na Watanzania na walimwengu wote ambao wanakutazama hivi sasa, namna ambavyo wanaweza sasa kuwaunga mkono, lakini namna ambavyo wanaweza kushiriki kwenye kazi hii ya Bwana.
Iko akaunti ya kanisa kama mtu anaweza kuiwa kutoa sadaka yake. Ipo akaunti ya NMB ya kanisa, lakini sambamba na hiyo pia tuna namba ya simu ya Vodacom ambayo pia mtu anaweza akashiriki mbaraka kwa kutoa sadaka yake kupitia huko. Kama kuna mtu anahitaji basi tunaweza tukawafahamisha ni namba ipi na ipi ambao wanaweza wakachangia sadaka yao. Sawa? Basi namba ya simu ya M-Pesa ni 0752 1043 34. Na jina litatoka hapo ni Kanisa la Waadventista wa Sabato Kihesa. Lakini pia namba ya akaunti ya NMB ni 60502501 867. 60502501 867. Yenyewe ni Kanisa la Waadventista wa Sabato Kihesa. Hiyo kwa kupitia namba hizo unaweza ukashiriki pamoja nasi mbaraka wa kujenga nyumba.
Fupi, kuna chochote cha kuzungumza na kwa hivi sasa kuhusiana?
Ninalo neno moja kuu ambalo ndio wimbo wetu Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, kwamba Yesu anakuja hivi karibuni. Hiyo ni matamanio yetu kama kanisa na kwa ulimwengu mzima ni kwamba kila mtu aweze kumjua Yesu ambaye tunamtumikia, ili atakapokuja basi kundi lote tuweze kumlaki na kwenda naye mbinguni.
Sana na majukumu mema, na mimi kwamba Mungu atajalia muweze kukamilisha.
Asante sana, barikiweni sana, karibuni sana sana katika kanisa la Waadventista.
Asante sana. Ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, mtaa wa Kihesa, mkoani Iringa, ambaye amezungumza kuhusiana na kila ambacho wanaendelea nacho hapa cha ujenzi wa kanisa hili, lakini pia yako mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Kama unawiwa kwa namna moja ama nyingine, basi pia unaweza ukachangia kupitia nambari ambazo tumekuwekea hapo, akaunti ya NMB, lakini pia nambari ya M-Pesa ambayo unaweza ukashiriki nao kwa kuwachangia, kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inaendelezwa zaidi na kufikia pale ambako itakuwa vema kwa kila mtu kimpendeza, basi aweze kufanya jambo lililo jema kwa ajili.